Umeenda kuchomea admin.
Ndio.
Amekupiga wapi?
Alikuwa amenivuruga, alikuwa amenijaribu kunigonga, lakini
Oh. Uko na miaka ngapi?
niko na 30 years old.
30 years.
Yes.
Na umeoa bibi kwa miaka ngapi?
24.
No, miaka ngapi ya ndoa?
6 years saizi.
6 years.
Yeah.
6 years.
7 years.
Going to 7 years.
Yes.
Sasa mimi nimefanya intelligence na nikauliza kama mama ako Nairobi kwa ile shelter, mama ako Nairobi. Jambo la pili, ninapatiwa ripoti ya kwamba wewe unaita mama, unaambia mama lala na huyu mwanaume.
Ndio. Ndio.
Akimaliza kulala na huyu mwanaume, anakuja na ripoti. Usikiza, mimi ndio naongea.
Ndio.
Anakuja na ripoti kana kwamba amekuwa raped. Kesi inaenda, wazee wanakaa chini, unapewa 50,000. Ni kweli si kweli?
Uongo kabisa.
Sawa. Umekuja leo umetuambia huyu administrator anakanganya maneno ndio ripoti isikuwe mzuri.
Ndio. Ndio.
Na ripoti ile sisi tuko nayo kufikia sasa hapo, si tulikusikiza na nikakwambia nitafanya uchunguzi, inakuwa wewe unatumia mama.
Ndio. Ndio.
Sisi kama viongozi tunapigana na kitu inaitwa gender based violence.
Yes.
Sisi tunapigana na mambo ya femicide, wakati tunagundua ya kwamba vijana ndio wanaua wasichana.
Ndio.
Na wewe katika ndoa yako ya miaka 6 unachukua mama unamweka kwa biashara, then wanaume unawalipisha namna hiyo.
Hiyo ni uongo kabisa bwana Senate. Mimi ni mtu nafanya na bodaboda na hata mali ya mtu hata sijafunzwa kuchukua, isipokuwa hata ile siku tunakosa sisi tunalala, afadhali tulale njaa. Na mimi na hapa kwa jina ya Mwenyezi Mungu, hakuna siku hata nimeshika bibi yangu nikapeleka hata kwa mtu wa karibu eti hata kumtongoza, wacha hata kulala na yeye. Maisha yangu, wacha hata bibi yangu, hata msichana mtu mwingine, maisha yangu sijaifanya hiyo.
Sawa, haina shida.
Ndio.
Sasa hii kesi haitaishia hapa, kwa sababu ni kesi iko na wembe pande zote mbili.
Ndio. Ndio.
Sasa tutafikisha maneno hapo kwa leo, na hiyo kesi DCI wa hapa na wale wa Nairobi tutafuatilia pande zote mbili, na hii itakuwa example.
Ndio. Haya. Ndio. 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 Asante.
Hii ndio tutaset nayo example. Kama hivyo ndio inafanyika hapa nje, then itakuwa an example that has been set.
Ndio. Itajulikana. Ndio, itajulikana.
Tunaelewa?
Ndio.
Sitaki ukuwa umeharibia huyu mzee jina kusema ya kwamba wako na family relation na ndiye anaficha, na kusema ni kana kwamba yeye ndiye ametuma vijana wa kudhulumu.
Ndio.
Tunaelewana kufikia hapo?
Mimi hata saizi sijui ni nani ndo ametuma vijana. Mimi vile umeniambia utashughulikia, nimetoka, nilikuwa tunaenda nyumbani, nikakimbizwa mbele ya gate, nikavamiwa, nikapigwa.
So uliniambia hauna nyumbani, mumetosha toroka.
Ndio, nilikuwa natoka hapa niende.
Yes.
Mheshimiwa, this guy unanijua sio?
Ndio nakujua.
Mama hapa.
Unanijua sio?
Ndio nakujua.
Nishai kusaidia wakati ulikuwa na hiyo kesi.
Ndio. Ndio.
Nilikuuliza kama muko na yeye bibi yako ama hamuko na yeye, ukaniambia muliachana at that time.
Hapana.
No.
Hapana, sijakwambia hivyo.
Please, please, wewe ni mtu mzima, wewe ni
Wacha amalize.
Ndio.
mtu mzima, mimi nilikusaidia.
Ndio. Ndio.
Kesho unaweza hitaji in different way usaidizi yangu.
Ndio. Kweli.
Leo kitu umeniambia ubadilishe, mimi siwezi sema kitu tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuuliza mko na bibi yako, mko na yeye, mnaishi kwa nyumba moja, ukaniambia hauishi na yeye, muliachana.
Ndio.
That's the first question.
Yes.
The second thing nimekuuliza, ulienda kwa police station wakati ulikuja kupimwa hizo vitu request, ulisema VDRL, those the normal screening test for HIVs.
Yes.
Nilikuuliza kwa nini askari hawako na wewe? In a cases ya GBV tunasemanga lazima askari ya escort akuje.
Yes. Yes.
Kwa nini hauko na yeye? Aliniambia hawataki kushughulika nao.
Hiyo ni siku ya tatu. Hiyo ni siku ya tatu sasa tumepatana na yeye.
Unafahamu? No. It was the second day. Let me tell you one. It was the second day after you rape, after your rape mwenye ana complain, eh?
Jioni baada sio kukupigia simu.
The second day mimi nilipigia, where is Abdullah? Abdullah nilimuuliza, Liba.
Yes.
Liba is my witness.
I even attended to his wife. It was physical the first time.
Exactly.
Yeye ndo alimchapa, eh? The physical. Mama yake ndo alimleta mama yangu.
The first assault.
To an extent, there was an abortion.
Up to the extent I think she got miscarriage.
So to me,
Yes.
Yes, wacha amalize dakika. Yes.
I thought like kulikuwa na test yenye haikukuwa at that time.
Yes.
Nilitoa kwa pocket yangu, nilienda nikamnunulia so that it cannot be a
Yes.
Kuna hata ile nimenunua pia.
cases nini ya clinic haiwezi fanya hapa.
Yes. Yes.
So what we did is I talked to the CEO, nilimwambia mimi natoa hii utani refund.
Yes. Yes.
So nikaenda nikanunulia yeye, nikasaidia yeye.
Yes.
That's why tai ananikana tena kitu mimi nimemwambia.
Yes.
Ya pili,
Sijakukana, ulikuwa unaniuliza
Wacha amalize.
wacha nimalize.
maswali na hata umeendelea kuongea.
Ya pili niliita huyu pia is the in charge of the GBV.
Ndio.
Yes.
Nilimwambia saidia yeye. Kitu ya kwanza, ile kesi ya kesi itakuwa kesi baadaye, kama ni real sense that huyu mama amerepiwa, apatiwe nini? PEP.
Yes.
Unafahamu?
Correct.
The second thing is nimemwambia alikuwa mjamzito. I don't know whether she's pregnant or not at that time. So it's not a first time. And then whatever we find out that there is there was no evidence yenye tunasema as a lab, tunasema there is a rape case or any sexual activity as at that day.
Yes. Yeah, there's rape. Yes.
Unafahamu? We cannot identify the extent.
Yes.
Unaona? But the guy, what he's claiming is totally different. I was annoyed even in the morning, hiyo wakati akishout, I was annoyed because I really helped this guy at least to reach somewhere, but ananiambia haijafika pahali
So now it is true that he helped you.
But it's true that he helped me that day now.
Okay. But he helped you.
After, yes, he even used his pocket because those things which they told
even that day.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
me that it was here, yote iliniambia ifanyi kazi.
Yes.
No.
Sasa
Wakaniambia niende wapi? So vile tumeenda na tukakuja na media, CEO alikuja. CEO alimwambia hata bona wametuaibisha hivyo mpaka hata media wamekuja. Hii ni kitu yenye mnafaa kumsaidia.
No.
Unaona?
Ngoja nimalize.
CEO mwenyewe ndo alisema hivyo, akaingililia hata katikati.
Ngoja.
sawa. Sasa
Unaona? Na hiyo kenye anasema pia ni ukweli.
Mheshimiwa, this is what happened, eh? This is, ngojeni.
That day it was around 68 hours. It was around 68 hours.
Abdul, ngoja bana. Abdul, ngoja kidogo.
Justice is delayed, justice denied.
Haya, ni hivyo.
Justice delayed, justice denied.
Sasa sawa sawa.
Yes, you are all colleagues. Sawa, you can defend your colleagues, it's okay. But remember, we're going to come in front of God one day, one time.
Joseph, sikia Joseph.
I was annoyed because I really helped this guy at least to reach somewhere, but ananiambia haijafika pahali
So now it is true that he helped you.
But it's true that he helped me that day now.
Okay. But he helped you.
After, yes, he even used his pocket because those things which they told
even that day.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
me that it was here, yote iliniambia ifanyi kazi.
Yes.
No.
Sasa
Wakaniambia niende wapi? So vile tumeenda na tukakuja na media, CEO alikuja. CEO alimwambia hata bona wametuaibisha hivyo mpaka hata media wamekuja. Hii ni kitu yenye mnafaa kumsaidia.
No.
Unaona?
Ngoja nimalize.
CEO mwenyewe ndo alisema hivyo, akaingililia hata katikati.
Ngoja.
sawa. Sasa
Unaona? Na hiyo kenye anasema pia ni ukweli.
Mheshimiwa, this is what happened, eh? This is, ngojeni.
That day it was around 68 hours. It was around 68 hours.
Abdul, ngoja bana. Abdul, ngoja kidogo.
Justice delayed, justice denied.
Haya, ni hivyo.
Justice delayed, justice denied.
Sasa sawa sawa.
Yes, you are all colleagues. Sawa, you can defend your colleagues, it's okay. But remember, we're going to come in front of God one day, one time.
Joseph, sikia Joseph, Kesi yako sisi kama Senate tutaendelea kufuatilia na DCI mpaka mwisho, kidogo tu, mpaka mwisho tutafuatilia.
Yes. Ndio. Yes. Even hata saizi naomba, ndio naomba Senate tafadhali. Ndio.
Nataka tuachie hiyo maneno hapo na tufikishe hapo, na sisi kama Senate tutafuatilia Nairobi na DCI hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ule ambaye amenihakikishia ako na hiyo report na amereko na anafanya investigation.
Ndio. Ndio.
Akimaliza we will table that report pia in the house.
Yes.
Na nimekuambia for one reason, ndio tujue kama hii ni maneno inafanyika ya mume kutumia mke kufanya hiyo, ama kama ni GBV desk ile ambayo iko hapa inafaa kukuhudumia, wanafanya ukora.
Ndio. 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 Itakuja ndio. Ndio. Asante.
Na ningetaka hiyo kesi iandikwe vizuri ndio tupate the straight answers.
Ndio. Nani ndio.
Na kama kijana utakuwa unadanganya, itakuwa utakuwa unadanganya, utakuwa umefanya defamation ya huyu kitu ya kwanza.
The truth, unajua. Ndio. Ndio. Yes. Good. Yes. Yes.
Umeona, haitakuwa haki na haitakuwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Sasa tunataka tumalizie hiyo maneno hapo, tuachie hapo.
Ndio.
Mimi nitakupatia transport uende nyumbani, si namna hiyo? Alafu DCI tumalize.
Seneta, mimi naomba kitu muhimu. Mimi naomba
Nyumbani wapi bwana? Anaishi tu hapo town.
Haina shida. Hata hiyo town
mimi naomba security pia unipe security tafadhali, kwa sababu saizi yenyewe
Security ya kwenda pale. Haya basi.
Masaa.
nimepigwa. Mimi saizi yenyewe nimepigwa.
Haina shida, dakika fungia
Mheshimiwa, kuna siku nimeleta hawa wawili pamoja kwa
Tafadhali seneta, unaona ndio
wacheni.
ofisi yangu.
kama sio huyu mtu hata alikataa kupiga stamp.
Hii maneno nilimaliza kitambo.
Hapana, it's not. You are teaming up now to defend your colleague.
We enda, we pia enda andika.
It's okay.